Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Yusuph Omary Yenga, ni diwani wa kata ya Mburahati awamu ya pili. Niko hapa kuelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mburahati, wilaya ya Ubungo. Of course, nia ya chama cha siasa chochote ni kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi kupitia serikali inayoiongoza. Na CCM kupitia serikali inayoiongoza na kupitia chaguzi ambazo zimefanyika ilipata wawakilishi wake, wawakilishi ndani ya halmashauri ambao wanaitwa madiwani tunaotokana na kata, na wawakilishi ndani ya bunge ambao wanaitwa ni wabunge. Na bahati nzuri kubwa sana kutokana na kazi ya CCM iliyoifanya, wawakilishi asilimia zaidi ya 99 tuseme kwa nchi nzima ni wa Chama cha Mapinduzi, na mimi Yusuph Omary Yenga ni miongoni mwa hao. Kata ya Mburahati tulivyoingia madarakani 2015, kwa kweli ilikuwa ni kata ambayo iko nyuma kimaendeleo, lakini leo hii nimepata fursa ya kutembeleza halmashauri kuu ya kata ya CCM, kwa maana wao ndio wenye serikali, wao ndio wasimamizi wa serikali kupitia sisi waliotuchagua, miradi mikubwa ambayo serikali imefanya ndani ya kata ya Mburahati. Kata ya Mburahati tumeweza kutembelea leo hospitali zahanati ambayo tulikuwa hatuna tulivyoingia madarakani, na kwa sasa ambapo imekamilika na inafanya kazi na tayari mfumo wa bima kwa matibabu unatekelezeka pale. Lakini nimepata kuwatembeza kwenye mradi mkubwa wa barabara za lami ambazo zimefanyika Barafu na Darajani. Ni barabara ambazo zimefanyika kwa kiwango kikubwa ambacho kina uwezo wa kuhimidi gari la zaidi ya tani 18 na barabara isitetereke. Ndio barabara ya kwanza kutekelezeka kwa kiasi kikubwa yenye kiwango kikubwa cha grade A ndani ya mitaa. Barabara hiyo imekamilika kwa asilimia 95 na tayari taa za barabarani zimekwisha wekwa. Lakini kisiwani nimewaonesha daraja moja ambalo ni daraja muhimu lililokuwa linaunganisha kisiwani na Kigogo. Na ile daraja lilikuwa ni usumbufu sana kwa wananchi wa Mburahati, kwa maana ya kwamba watu walioko ubazi wa pili wanashindwa kwenda ubazi wa mwingine kwa sababu palikuwa hakuna kiunganishi. Kiunganishi ilikuwa ni daraja la miti ambalo kila mara mvua ilikuwa ikinyesha daraja lile linasombwa. Lakini leo kutokana na uimara wa serikali ya CCM na uimara wa viongozi ambao tumechaguliwa kupitia serikali hiyo, tumesimamia vyema na kuhakikisha barabara ile imetengenezwa na daraja limetengenezwa. Na leo nimeipitisha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kutembelea mradi huo ambao umekamilika kwa asilimia 99. Haitoshi, halmashauri kuu leo imepata nafasi nikawatembeza kwenye mradi wa boda. Tuna mradi mkubwa Mburahati ambao unachakata maji machafu, ambao baada ya uchakataji wa maji machafu unatoa gesi, pia unatoa mbolea na maji ya kumwagilia bustani. Mradi huo ni mkubwa sana, umetekelezeka Barafu, na nimepata fursa ya kuwatembeza halmashauri kuu pale kuona mradi ule na jinsi unavyofanya kazi. Lakini haitoshi, Mburahati tulipata kujenga choo cha kisasa, na Mburahati inafanyika kuwa ni kata ya kwanza wilaya ya Ubungo kuwa na public toilet bora ambayo raia mwananchi akipatwa na tatizo la kimaumbile anaweza akaenda akapata hifadhi ya kuweza kustirika pale. Na choo hicho kipo pale ambacho kina sehemu M na sehemu K na tayari kimekamilika kwa asilimia 100. Na hiyo ni matokeo ya maendeleo na uboreshaji wa hali za kimaendeleo ya watu. Lakini haitoshi, leo nimepata fursa ya kuwatembeza kwenye soko la Mburahati ambalo limekamilika wakati wa uongozi wetu na mimi nikiwa diwani wa kata ya Mburahati, na tayari watu wako sokoni wakifanya kazi. Lakini haitoshi, nimepata fursa ya kuwatembeza kwenye shule ya sekondari ya Mburahati, shule ambayo ilikuwa ina nafasi ndogo na ilikuwa haijamalizika, lakini katika ubora huo wa serikali kutimiza miradi yake kwa watu, nawahakikishia wananchi na kuwaambia ni shule ambayo sasa ni shule bora ndani ya kata ya Mburahati, ambapo tumemaliza uzio wote uliokuwa unatakiwa kwenye floor ya juu ile ina ghorofa mbili, kwa maana ghorofa ya juu ilikuwa bado haijamalizika, na sasa tumemaliza na tayari Imeshafanyiwa roofing. Na baada ya hapo haitoshi, katika shule hile tulichukua eneo la Muungano shule ya msingi. Nimewatembeza kuwaonesha shule ya msingi ya Muungano ambayo tumeibadilisha kuwa Mburahati na imeungana na Mburahati Sekondari, na tayari madarasa zaidi ya 10 tumeyajenga kwa maana ya kuyakarabati na madarasa mawili ambayo yako yanajengwa kwa maana ya upya. Maana baada ya madarasa mawili kukamilika, shule ya Mburahati itakuwa na madarasa ya kutosha na wanafunzi hawatopata tabu tena ya shift. Na hayo ndiyo maendeleo yanayosemekana yafanyike kwa watu, na hayo ndio tunasema tangible development for people ambayo tumeyaonesha kwa watu wa Mburahati. Na hii ni utekelezaji wa miradi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme kama diwani wa kata ya Mburahati haitoshi, nimewapeleka tena kwenye mradi mkubwa kabisa ambao umetupa heshima kata ya Mburahati. Ikumbuke kata ya Mburahati tulikuwa na kituo kidogo cha polisi ambacho kilikuwa ni saizi ya chumba kwa ukubwa wake, lakini kutokana na utekelezaji wa miradi ya serikali na jinsi ambavyo tulivyopigana na kupiga kelele, tuikaonekana na ikapendelewa wilaya ya Magomeni ya kipolisi ihamie Mburahati, na tayari jengo kubwa la polisi liko Mburahati lenye ghorofa moja, na haitoshi ghorofa mbili, na haitoshi jengo hilo linahudumia watu zaidi ya 200 mpaka 500 kwa siku, lakini lina uwezo wa kuingiza askari kuanzia 100 mpaka 135, kutoka askari wawili mpaka watatu waliokuwepo kwenye kituo kidogo. Kwa hiyo ukiangalia sasa viongozi wa kiwilaya wa jeshi wako Mburahati, kuanzia OCD, CCID, OCS wote wanapatikana Mburahati, na Mburahati sasa imekuwa ndio wilaya ya kipolisi. Hiyo ni maendeleo makubwa ndani ya kata ya Mburahati. Kuwepo kwa kituo cha polisi kumetuwezesha kupata mfumo wa kibiashara ndani ya kata yetu, kwa maana ya kwamba eneo lile la polisi, kutokana na mwingiliano wa wateja wanaokuja kupata huduma ndani ya polisi, watahitaji chakula, watahitaji malazi, watahitaji sehemu nzuri ya kupumzikia. Kwa hiyo biashara imeongezeka katika uwanja wa Kifa na maduka mengi yametengenezwa, grocery nyingi zimefunguliwa na mzunguko wa fedha umeongezeka Mburahati kutokana na ujio wa polisi, kituo kikubwa cha polisi hapo. Hapo naishukuru pia serikali yangu kwa kuona inafaa kuleta kituo cha polisi kikubwa ndani ya kata yangu, mimi nikiwa kama diwani wa kata ya Mburahati. Haitoshi, Mburahati tulivyoingia madarakani ilikuwa haina maji ya kunywa safi na salama, tulikuwa tukitumia maji ya visima, na leo hii sasa ni rasmi tunatangaza kata ya Mburahati imeondokana na mfumo wa maji ya visima na sasa hivi imeingizwa kwenye mfumo wa maji ya DAWASCO, maji mazuri, maji masafi ya kunywa na ya kutumia, na kata yote ya Mburahati imezungukwa na mfumo wa maji safi na salama. Haitoshi, kata ya Mburahati tulikuwa tuna upungufu wa walimu ndani ya shule ya Mburahati, na sasa tumeweka maombi yetu ndani ya sekondari ile, na walimu waliokuwa wanatusumbua upatikanaji wao walikuwa na walimu wa sayansi, ambapo tayari halmashauri tumepeleka maombi rasmi ya kutekeleza swala hilo la elimu. Niseme kwa ufupi kwamba na kama ukiona kitabu changu cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020, 2015, 2021, utaona utekelezaji ambao tumeufanya kupitia ilani hii na kupitia shughuli ambazo zimetekelezwa na serikali kupitia uongozi wangu wa kata ya Mburahati. Najivunia kuwa diwani wa kata ya Mburahati, najivunia kuona maendeleo makubwa yaliyofanyika kwenye kata ya Mburahati mimi nikiwa diwani. Leo hii Mburahati imekuwa ni kata bora, ni kata ya gumzo. Maana yake ni nini? Imekuwa ni kata ambayo wananchi sasa wana uwezo wa kukaa kwa amani, wana uwezo wa kutembea wakijinasibu, wana uwezo wa kupata huduma bora za serikali ambapo kwa kipindi hicho zilikuwa hazipo. Mimi niseme tu jambo moja, ni kwamba wananchi wawe na imani na Chama cha Mapinduzi na serikali ya CCM. Sisi ambao tumechukua madaraka kupitia wananchi na kuisimamia serikali, tuko tayari kuisimamia serikali. Na watendaji, nitoe rai tu kwa watendaji wa serikali watuvumilie pindi ambapo tunapokuwa tunakwenda kuwasimamia, waone kama ni changamoto moja ya kuweza kuleta maendeleo kwa watu, na wala wasioni kama sisi tumewagasi. Tunawagasi tu pale ambapo watashindwa kutekeleza majukumu yao, na tutawagasi tu pale ambapo hawatoweza kutekeleza miradi ambayo imeainishwa na katika fedha ambayo imeainishwa na miradi ikalingana na thamani ya fedha. Hapo hatuna budi ya kuwagasi. Kwa hiyo niwashukuru sana, karibuni sana Mburahati na wekezeni Mburahati. Ni karibu na mjini, ni sehemu ambayo unaweza ukatembea kwenda Kariakoo hata kwa mguu.
Tunawaomba wananchi mje sasa kuwekeza kata ya Mburahati. Asante sana.
Asante.